Mwanamuziki kutoka pale nchini Marekani ambaye anajulikana kama Post Malone ameweza kuvunja rekodi ya kuwa msanii ambaye ametajwa kwa idadi kubwa zaidi katika teuzi za tuzo za Grammy, lakini pia amechomoka bila ya ushindi akiwa na teuzi 18 bila ya ushindi wowote. Na hii hapa ni rekodi ambayo amempita Snoop Dogg ambaye alikuwa na teuzi 16 bila ya ushindi. Uteuzi wa tuzo za Grammy kwa Post Malone: aliweza kuteuliwa kwa mara ya kwanza kabisa 2019 ambapo aliteuliwa kwa mara ya kwanza kabisa katika tuzo za Grammy za 61 kwa rekodi ya mwaka, yani katika kipengele cha rekodi ya mwaka, katika kipengele cha albamu ya mwaka, katika kipengele cha mwenyeji bora wa rap song, lakini pia katika kipengele cha mwenyeji bora wa pop solo. So katika kipengele cha rekodi bora ya mwaka ilihusika Rockstar akiwa na 21 Savage, lakini bado mchizi hapo alikosa. Lakini pia katika kipengele cha albamu ya mwaka ilihusika Beer Bongs pamoja na Bentleys. Hii hapa ni moja katika kipengele ambacho alikuja kushindwa pia Post Malone. Katika kipengele cha mwenyeji bora wa rap song ilihusika Rockstar, lakini pia katika kipengele cha mwenyeji bora wa pop solo ilihusika Better Snow, na hizi zote alikosa Post Malone. Lakini pia mwaka 2020 katika tuzo za Grammy za 62 aliteuliwa katika vipengele vifuatavyo: rekodi bora ya mwaka, albamu ya mwaka, mwenyeji bora wa pop solo, lakini bado vyote alishindwa. Katika rekodi bora ya mwaka ilihusika Sunflower akiwa na Swae Lee. Ilihusika albamu ya mwaka ambayo pale ndani ilikuwepo Hollywood's Bleeding ambayo pia alikosa. Mwenyeji bora wa pop solo ilihusika Cycles. Zote katika mwaka wa 2020 Post Malone alichomoka zero kabisa, hakutoka na Grammy yoyote. Lakini pia mwaka 2021 alipata teuzi zaidi kwa rekodi ya mwaka, albamu ya mwaka katika vipengele viwili ambapo rekodi ya mwaka ilihusika Cycles, lakini pia katika kipengele cha albamu ya mwaka ilihusika Hollywood's Bleeding, na bado hapo kati 2021 alitoka bila ya chochote. Sasa tuje 2025. Mwaka 2025 katika tuzo za Grammy za 67 aliteuliwa katika vipengele vya rekodi ya mwaka, albamu ya mwaka, mwenyeji bora wa muziki wa nchi, lakini pia katika kipengele cha video bora ya muziki. Post Malone aligombania rekodi bora ya mwaka ambapo pale ndani ilihusika ngoma ya Fortnight, moja katika kazi ambazo aliamini ya kwamba akiziweka pale kati zinaweza zikachomoka na Grammy. Lakini pia katika upande wa albamu ya mwaka ilihusika F1 Trillion, moja katika albamu zake ambazo zilitoka zikiwa na mapokezi fulani hivi mazuri, haikuwa mbaya. Lakini pia katika upande wa mwenyeji bora wa muziki wa nchi ilihusika I Had Some Help, moja katika kazi ambazo zinaaminika sana pale kati zilikuwa zinafanya poa. Lakini pia katika kipengele cha video bora ya muziki ilihusika Fortnight pia. Na ukiangalia rekodi zote hizo hakuna ambayo alichomoka nayo hata moja. Yani mwaka 2025 pia ilitoka bila chochote. Licha ya uteuzi huu wote, Post Malone ni bado hajashinda tuzo zozote zile za Grammy. Lakini pia katika upande wa Snoop Dogg ni moja katika watu ambao walikuwa na teuzi 17 ambazo kati ya teuzi 17 hakuchomoka na Grammy hata moja. Ilianza mwaka 1994 ambapo uteuzi wake wa kwanza kabisa ambao ilihusika Nothing But a G Thang akiwa na Dr. Dre, mwenyeji bora wa rap pamoja na duo ama kundi. Katika kipengele cha mwenyeji bora wa rap pamoja na duo ama kundi, Unchizi aliteuliwa pale mwaka 1994 katika ngoma Nothing But a G Thang, moja katika kazi za Snoop Dogg ambazo zilikuwa zinaaminika kinomanoma. Alikosa mwaka 1994, lakini pia mwaka 1995 ilihusika pale ndani Gin and Juice katika kipengele cha mwenyeji bora wa rap solo. Moja katika vitu ambavyo vilikuwa vikubwa sana katika mwaka 1995 pale ambapo Gin and Juice ilihusika pale ndani, lakini pia bado Snoop Dogg aliweza kuchomoka bila chochote mwaka 2000 Still DRE, moja katika ngoma ambazo zilitakiwa kumheshimisha Snoop Dogg pale akiwa na Dr. Dre, ambapo ni katika kipengele cha mwenyeji bora wa rap pamoja na duo ama kundi. Moja katika vitu ambavyo vilikuwa vikubwa sana katika kipindi kile cha mwaka 2000 kamili, ambapo Still DRE ilihusika pale ndani na bado Snoop Dogg alitoka bila chochote. Na mwaka 2001 The Next Episode akiwa na Dr. Dre, mwenyeji bora wa rap pamoja na duo ama kundi. Moja katika vipengele ambavyo vilikuwa vigumu sana kwake Snoop Dogg kuchomoka na Grammy mwaka 2001 pale ilihusika The Next Episode ambapo pia alikosa.
Lakini pia mwaka 2004 ilihusika Beautiful akiwa na Pharrell pamoja na Charlie Wilson, ambapo ni katika kipengele cha mwenyeji bora wa rap song pamoja na collaboration. Alihusika pale Pharrell pamoja na Charlie Wilson, ambapo ni mwaka 2004 katika kibao cha Beautiful, lakini ni bado Snoop Dogg alitoka bila chochote. Lakini pia mwaka 2005 Snoop Dogg alihusika katika nomination za kugombania Grammy ikiwa amehusika kibao cha Drop It Like It's Hot, moja katika kazi ambazo zilikuwa kubwa sana kipindi kile akiwa na Pharrell, ambapo waligombania katika kipengele cha mwenyeji bora wa rap pamoja na duo ama kundi, moja katika wimbo bora kabisa wa rap ambao uliingia katika kinyang'anyiro cha Grammy pale mwaka 2005 na bado mchezi Snoop Dogg alitoka kapa. Na 2011 ilihusika California Girls akiwa na Katy Perry ambao ni katika kipengele cha mwenyeji bora wa pop collaboration with vocals. Alihusika pale Katy Perry katika ngoma ambayo inajulikana kama California Girls, ambapo iliingia katika kinyang'anyiro cha kugombania Grammy, lakini ni bado Snoop Dogg alitoka bila chochote. Na mwaka 2013 ilihusika Young Wild and Free akiwa na Wiz Khalifa pamoja na Bruno Mars ambao uligombania Grammy katika kipengele cha wimbo bora wa hip hop, na hapo ni bado 2013 Snoop Dogg alitoka bila chochote. 2014 pale ilihusika album bora katika kinyang'anyiro cha kugombania kupitia album ya Reincarnated. Snoop Dogg aliingia katika kinyang'anyiro cha kugombania tuzo ya album bora ya reggae na bado 2014 alikosa, na 2016 kama msanii ambaye amehusika katika To Pimp a Butterfly, moja katika album ambazo zilikuwa ni album za Kendrick Lamar katika kugombania album bora ya mwaka, na ni bado Snoop Dogg alikuja akakosa. So Snoop Dogg ambaye alikuwa ni anatajwa mara 17 bila kushinda licha ya kuwa na album pamoja na nyimbo ambazo zilifanikiwa sana kama Rockstar, Psychos pamoja na Congratulations, bado hajapata nafasi ya kushinda Grammy yoyote. Na mwaka jana tu Snoop Dogg alishawahi kusema ya kwamba tuzo za Grammy hazithibitishi ubora wa msanii na sio chanzo cha ushindani, huku akimtolea mfano Tupac Shakur ambaye ni msanii bora kabisa wa muda wote, lakini hakuwa na tuzo yoyote ya Grammy hata moja. Kumbuka Rayvanny pia ana tuzo ya Grammy ambayo Diamond Platnumz hana, Snoop Dogg hana, wala Tupac Shakur. Lakini pia hii haimaanishi ya kwamba Rayvanny ni bora kuliko Snoop Dogg. Hii haimaanishi ya kwamba Rayvanny ni bora kuliko Tupac Shakur. So ni moja katika vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kipindi kile pale. So nipange hapo kwenye uwanja wa comment, ni kitu gani ambacho unaona hapa kinakaa fresh zaidi? Inawezekana ni kweli Grammy ni ishara ya kuwa msanii bora na kufanya vizuri zaidi, lakini pia inawezekana Grammy sio kipimo cha msanii bora. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G2 One TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuHmedia.